Ushuhuda wa aliyekuwa wakala wa shetani kwa miaka 12. Bila shaka hamjambo wapendwa wasikilizaji. Napenda kuwashirikisha ushuhuda huu wa binti kutoka Afrika Kusini aliyekuwa wakala wa shetani. Alikuwa mtumishi wa shetani kwa miaka 12 na alipandishwa cheo akiwa huko. Ushuhuda huu umetolewa kwenye anwani inayoitwa www.holybrightsignswordpress.com, ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na msimuliaji wako, jina langu naitwa Janet Azori. Karibu sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Nokoliso Ngeleka kutoka Nzimakwe. Nimezaliwa mwaka 1988. Nimefanya kazi mahali pale kwa miaka 12. Nilifanya kazi mahali pale tangia nikiwa binti mdogo. Kadiri muda unavyoenda nikazidi kupanda daraja. Kuna madaraja tofauti. Kuna waabudu shetani makanisani bila kujua kama wanamwakilisha shetani. Na wapo waabudu shetani ambao wanaweza kujitenganisha na miili yao ya kawaida na kuwa kwenye ulimwengu wa roho kama wachawi wanavyofanya. Mimi nilikuwa kwenye kundi la pili la wanaojitenga na miili yao. Nilianza kuwa napata ndoto nikilala, naota napigana kama ilivyo kwenye michezo ya kuigiza kwenye televisheni. Wakiigiza wanapigana maeneo ya mjini alafu wanapaa juu. Baada ya siku 3 ndoto ikajirudia, nikasikia sauti ikiniuliza kama nataka kuwa kama vile, nikajibu ndio. Akaniambia twende. Tulipoondoka nilitenganishwa na mwili wangu, na kuna shetani alibaki na mwili wangu, na mimi nikaenda kufanya kazi kuzimu ya duniani. Nilipofika nikapewa namba au kodi, nikapewa na damu ya watu, kwa sababu natakiwa kuishi kwa kunywa damu za watu kama chakula ili niweze kupoteza utu au binadamu, nianze kuwa na tabia za mnyama. Kila daraja kuna namba inayowakilisha. Namba 3 inawakilisha waabudu shetani, namba 6 inawakilisha satanisti. Satanisti ni mtu ambaye alikufa akiwa mwabudu shetani. Namba 9 inamwakilisha shetani, mfalme wa mashetani, Lucifer, ambaye alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya kiburi. Nilifanya kazi mahali pale. Mwanzo nilikuwa kwenye kundi la kusababisha ajali barabarani ili majini waweze kupata damu ya kunywa na shetani au chifu wa mahali pale aweze kupata damu ya kunywa. Kuna machifu wanaoongoza kila eneo. Kwa mfano Nzimakwe wana chifu wao ambaye ni satanisti, kama nilivyoeleza hapo awali kuwa satanisti ni nani. Kama anahitaji damu, tunatakiwa kusababisha ajali kwenye eneo hilo. Tunaposababisha hiyo ajali, tunaenda katika roho na hakuna anayeweza kutuona kwa macho, na tunatupa pete mbele ya dereva na anaanza kupoteza umakini na gari linatoka nje ya barabara na watu wanakufa na chifu wanapata damu. Lakini sisi kama wafuasi wapya tulikuwa hatuwezi kuepuka kuishi bila kunywa damu. Tulikuwa tunapewa damu hiyo kila mara. Machifu wanaishi zaidi kwenye mito, huwa wanakuja juu tu pale ambapo kunakuwa na uamsho wa matukio mengine ya kikanisa. Shetani anaishi baharini. Sisi kama wafuasi wapya tunaishi kwa damu ambayo tunachukua kwa binadamu wanaoishi. Tunaweza tukasimama pembeni ya mtu, labda kwenye kituo cha mabasi au sehemu nyingine, alafu tunaanza kumnyonya damu sana sana kwa watu ambao wana bidhaa zetu. Tuliyemnyonya damu atajisikia kuchoka na kama ana huzuni, na anaweza akadhani kwamba amekuwa tu na siku mbaya. Lakini kumbe mara nyingi ni sababu waabudu shetani wamemnyonya damu yake kwenye ulimwengu wa roho, lakini huwa hafi baada ya kufanyiwa hivyo. Lakini kama wewe ni Mkristo uliokoka na unaishi maisha matakatifu, hatuwezi kunyonya damu yako. Kama tukijaribu kufanya hivyo, Roho wa Kristo atawatetea na tutaungua kwa moto wake. Hivyo hivyo, kama tukisababisha ajali miongoni mwa abiria kukiwa na Mkristo aliyeokoka, hatuwezi kunywa damu ya wale watu waliokufa kwenye ajali, kwa sababu damu yake inaharibu damu yetu yote iliyoko kwenye ile benki yetu ya damu. Na kama ikitokea tukanywa, tunapoteza nguvu na kushindwa kufanya kazi zetu. Hata shetani na machifu hawawezi kunywa damu hiyo. Kama mtu anaishi maisha ya utakatifu na hatumii bidhaa zetu kama bikini au G-string panties. Ilikuwa ni kazi yangu kuzitambikia na kuzilaani au kuziweka kwenye nguvu za giza. Hereni, cheni, rangi za kucha, aina zote za nywele za bandia, iwe imebondi au kusukana, bidhaa zozote za dhahabu ni za shetani. Hivyo kama unatumia hivi vitu, kama umeokoka, kama tunataka kuja kukushambulia, tunatumia namba zetu au kodi. Kama umevaa hereni au unayo kabatini kwako, tutakuja na kukuta nyumba yako imezungukwa na ukuta wa moto kutoka kwa Mungu. Na tutaskani kwa namba yetu, tutaingia. Tukifika kwako, tutaingiza namba kama ilivyo mtu anaingia store kwake kuchukua kitu fulani. Hiyo ni kwa sababu hereni na nywele za bandia ulizonazo ndani zina kodi au namba yetu, na nitaitumia kuingia kwa kufanya chochote ninachokitaka kufanya na wewe. Huwa inatokea mtu anakuwa na utakatifu hata kama anatumia bidhaa zetu, lakini hatari yake ni kwamba mtu huyo hawezi kulindwa au kuwa na ulinzi. Tunapokuja kwenye nyumba yako, tunakuta umelindwa, tunaenda kukushtaki kwa Mungu. Kama mnavyojua, shetani ndo mshtaki wa wanadamu. Tunamwambia Mungu tunataka kuchukua product zetu, ikiwa ni hereni, nywele bandia, wigi, rangi za kucha au bidhaa yoyote ya kwetu. Tunaingia, tunafanya chochote tunachotaka kufanya, kwa sababu tunajua Mungu ni mwaminifu na hawezi kuiba. Tunaishtaki kwake na kumwambia, inakuwaje unamfunika huyo mtu kwa ukuta wa moto wakati kuna vitu vyetu anavyo ndani kwake? Hapo ndo inapoonekana hatari ya kutumia bidhaa za shetani, maana unakosa ulinzi. Hivyo tunafika ndani kwako, tunachukua utakatifu wako kidogo kidogo, tunaenda kutambikia na kutamka laana kwenye zile bidhaa zetu, hereni, plastiki au nywele za bandia. Na tunatamka kuwa atakayevitumia ajae tamaa na laana iwe juu yake. Ikiwa ni mapambo ya dhahabu au jewelers, tunatangaza kuwa atakayezivaa awe kahaba na asiwe mtiifu. Ukahaba rohoni si lazima kuuza miili kwa ajili ya fedha, ni kwa tabia tu, jinsi ya mtu anavyovaa. Nimefanya sana kazi kwenye vitu hivi. Ikafika muda nikapandishwa cheo kwa sababu nilifanikiwa sana kwenye kazi hizi, na nikaongezewa namba kwenye kodi yangu kwa sababu nilifaulu darasa na kuomba kunenea laana kwenye nywele bandia, hereni, mikufu na vitu kama hivyo. Nikapandishwa cheo, nikaanza kufanya kazi na makanisa. Nilipokuwa kwenye kazi daraja hili, nilienda kwenye makanisa mengi ya wachungaji wanaofahamika. Nikifika kwenye kusanyiko au event, mara nyingi kwenye mkusanyiko au uamsho, nilikuwa nabeba pete tatu za mikononi, bangili na mbili za vidoleni. Bangili tatu nazirusha katikati ya kanisa, na pete za vidoleni natupa mbele ya mchungaji, moja kulia na moja kushoto. Kama mchungaji akiomba, pete ya kwanza itakuwa inazunguma kanisani na nyingine itarudi kwangu. Kama nilivyosema, huwa naombea hizo pete tangu zikiwa zinatengenezwa na zinenea laana na tamaa juu yake. Hapo mchungaji atamwona msichana mrembo amekaa mbele yake, na akianza tu kupata mawazo ya tamaa juu yake, hapo anapoteza utakatifu au holiness wake, kwa sababu wote tunajua kwamba Roho Mtakatifu hakai mahali penye mawazo machafu. Hivyo ndo jinsi tulivyokuwa tunawaangusha wachungaji. Wakati mwingine mchungaji anaweza akawa amesimama vizuri na pete zetu zisifanye kazi. Hapo tunawatumia wake zao. Kama mke wake anatumia bidhaa yetu yoyote, tunazitumia na kufanyia kazi usiku, kama nilivyosema tunavyofanya kwa watu wengine wanaotumia bidhaa hizo. Hapo mke wa mchungaji ataanza kubadili mafundisho. Kama walikuwa wanasema hereni na nywele za bandia hazitakiwi, ataanza kusema hakuna tatizo lolote kwa mtu akitumia hivyo, na mchungaji atakubaliana naye kwa sababu ni mke wake na ni mwili mmoja. Nilifanya kazi sana na wachungaji wengi, nilifanikiwa kuwaangusha. Mchungaji aliyekuwa anahubiri waumini wake wakae mbali na dhambi, ataanza kuhubiri msichana anaruhusiwa kuwa pamoja na rafiki wa kiume mmoja na mvulana awe na rafiki wa kike mmoja kabla ya ndoa. Atabadilika na kuanza kusema ibada kwa wazee waliokufa zinaruhusiwa. Ngoja nieleze kitu hapa. Watu waliokufa sio mashetani na hawawezi kufanya kitu chochote hapa duniani tena, kwa sababu wanasubiria siku yao ya hukumu.
Tunachofanya, tunaenda makaburini na kuvaa sura zao na kuwatokea wale ndugu zake, na sana sana tunawatokea wale walio na vipawa vya kiroho au waonaji na kuwaambia kuwa wanatakiwa kuwa waganga wa kienyeji au sangoma. Anapoanza na hiyo tu, mtu huyo atatambulishwa kwa nyoka, na nyoka anamwakilisha shetani mwenyewe. Wakati anafikiri ni mababu zako wanazungumza na wewe, sio wao, ni sisi. Tunakuja kwenye nyumba tunapoitwa na harufu ya moshi wa matambiko, na tunakunywa damu ya matambiko iliyotolewa kwetu bila wao kujua. Tunalala kwenye vitanda vyao na kufurahia. Wakati mtu anakaribia kufa, tunatumwa pale kuangalia kama mtu huyo ana utakatifu wowote. Kama hana, tunaandika jina lake kwenye kitabu chetu. Siku ya hukumu ikifika, wataenda kuchomwa pamoja na sisi. Tunajua tutachomwa mwishoni, maana tunaambiwa. Wakati mwingine tunaambiwa tufunge siku 40 hadi 60 kama kuna mchungaji ataenda kuhubiri mahali, kwa sababu hakuna kitu kinachoendelea duniani tusikione. Kama ikitokea nimefunga chini ya siku 40, napewa adhabu kwa sababu natakiwa kufika kwenye eneo hilo mchungaji analohubiri nikiwa na nguvu. Nafika naanza kutamka laana ili watu wasisikilize mahubiri na wasitubu, na chifu wa lile eneo asiungue na maombi yatakayoendelea pale. Pia nashuka chini kwa ajili ya kwenda kumlinda asiungue. Kama akiungua, utaona hadi walevi wameokoka wanasema Yesu Kristo ni Bwana. Na ukiona vitu kama hivyo vimetokea, ujue mchungaji aliyekuwa anahubiri aliomba na chifu wa lile eneo kaungua na shetani kakimbia. Maana kazi ya huyu shetani wa hapa ambaye ni chifu ni kukaa katika makazi hayo na kuwazunguka watu na nguvu za giza na kuhakikisha hawaokoki, na wale wanaokunywa pombe wasiache mpaka siku watakayokufa, na waliofungwa jela wafie humo, wanaoabudu sanamu na mizimu waendelee hadi watakapokufa, makahaba waendelee kufanya ukahaba mpaka watakapokufa. Nilikuwa sifanyi kazi upande wa pwani ya kusini kwa sababu ndo ninakotokea. Nimefanya kazi sehemu nyingine kama Durban na maeneo mengine. Walikuwa hawaniiti kwa jina langu bali kwa namba au kodi niliyopewa. Kwa mfano, wanaweza wakaniita nifanye haraka kwenda Swaziland au Durban. Kuna kiwanda kimeshamalizika kutengeneza au kuzalisha hereni, naenda pale kwa ajili ya kuzitambikia kabla hazijawekwa store. Ilikuwa ni kazi yangu kufanya hivyo. Mwaka uliofuata nikatumwa kwenda Ntuzuma. Kulikuwa na mchungaji kule, sitasema jina lake. Nilitumwa kuchukua utakatifu wake. Huyu mchungaji alikuwa kweli mtu wa Mungu aliyeokoka, na ushuhuda wake ulikuwa unashangaza wengi. Nilipofanikiwa kuchukua utakatifu wake, nilipandishwa cheo, nikawa mhitimu au graduate. Sasa kazi yangu ikawa ni kuweka mitego kanisani. Hakuna kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya. Kuzimu tulikuwa tunatumia Biblia, pia hatufanyii kazi vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia. Kama Biblia inavyosema, mwanamke afunike kichwa akiwa kanisani, tunaibadilisha na kusema sio lazima kufunika kichwa akiwa kanisani. Na mwanamke anapokuwa hajafunika kichwa, tunamshtaki kwa Mungu na kusema anakubalije kuwa yule ni mwanae wakati ameingia kanisani akiwa wazi? Tulikuwa tunabadilisha kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano, mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi yampasayo mwanaume, ndo maana huwa tunaweka laana au chamu kwenye suruali wanazovaa wanawake ili wazidi kuzivaa zaidi na zaidi, wasimwone Mungu kwa sababu ya kutokutii kwao. Baada ya kuhitimu au graduate kwangu, sikuwa nafanya kazi moja kwa moja na kanisa tena. Nilikuwa tu napita kutengeneza waabudu shetani naondoka. Hawa wanakuwa hawajui kama wanamwabudu shetani, lakini wanafanya pasipo kujua, kwa sababu hawatenganishi na miili yao kama mimi nilivyo. Lakini tunawatumia kama wana bidhaa zetu. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wataanza kuongea umbea kanisani, kila wakati wanalalamika, kuongea uongo kuhusu watu wengine na kusema wachungaji wanachotaka ni hela tu na vitu kama hivyo. Watu wataanza kutokwenda kanisani kwa sababu ya hao waabudu shetani wasiojijua. Baada ya hapo naondoka zangu na waacha wakiendelea na kazi yao, naenda kanisa lingine kuchukua ripoti, alafu nitarudi baadaye kuangalia uharibifu waliofanya kanisani. Sasa watu hawa ambao tumewafanya waabudu shetani wanaanza kubadili mafundisho na kusema hakuna tatizo la suruali kwa wanawake, imani iko moyoni, sio kwenye mavazi.
Hapo wanakuwa wanatusaidia kufanya kazi zetu bila wao kujua, kwa sababu wanakuwa wanatuwakilisha. Ukweli ni kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa suruali. Kwa hiyo wanaposema kuwa zinaruhusiwa na wanaposema watu waje tu na hereni kuabudu na kufanya shughuli za kanisa, halafu watajifunza mbele ya safari, au wakati mchungaji anasema watu wenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa au rafiki wa kike au wa kiume waje kwenye kwaya waongoze kusifu na kuombea watu, basi huyu mchungaji ni wa kwetu na anafanya kazi kwa niaba yetu. Ngoja nikwambie, wakati wanasema wataacha dhambi, tutakuja kuwashinikiza kutoachana na dhambi, wataendelea kufanya dhambi na tutasababisha iwe zaidi na zaidi. Kwa mfano, kama kuna msichana ana uhusiano wa kimapenzi na mvulana, tutasababisha hata ule mvulana aseme anataka kumuoa, na sio kwamba atafanya hivyo, hapana. Tunataka waendelee na uhusiano huo ili waendelee kumkosea Mungu na waone hiyo dhambi ni kawaida mpaka kurudi kwa Yesu. Wakati nikiwa kuzimu ya duniani, tulikuwa na television au skrini kubwa. Tulikuwa tunaona kila kitu kinachoendelea duniani. Tulikuwa tunahesabu vitu ambavyo tumeshavifanya kwa sababu tulikuwa tunajua Yesu anaweza akarudi saa yoyote. Hivyo vyote vitupasavyo kufanya tuwe tumeshafanya. Kama madaktari kutokupata dawa ya HIV. Na nashuhudia leo HIV ilitengenezwa kuzimu ili vijana wafariki wakiwa wadogo kabla hawajajua wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Shetani anataka kupata watu wengi atakaoungua nao. Bado anaendelea na mashindano na roho ambazo zilimfunika kutoka mbinguni. Hivyo tulitengeneza HIV na sasa tunaisambaza duniani kote, lakini hali hizi haziwezi kutibika. Iwe ni kansa au TB, madaktari hawawezi kupata tiba kwa sababu Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kutibu na kuondoa ugonjwa ambao umetengenezwa kuzimu ya duniani. Mtu ambaye yuko mwilini hawezi kupata tiba kamili. Ni Yesu pekee wa Nazareth ndiye anayeweza kutoa tiba kamili. Mtu anaweza akaombewa kama anaamini atapona. Ugonjwa unainama kwa sababu ya jina la Yesu. Kila kitu kitainama, hata sisi tulikuwa tunainama likitajwa jina la Yesu Kristo.